Global Exclusive.
Hapa ndiko ambako tumefika katika shule ya Mother Teresa of Calcutta kwa ajili ya kuweza kuzungumza na uongozi wa shule hii juu ya mtoto Anna Zambi, na hapa tunaingia kwenda kukutana na mkuu wa shule.
Global Exclusive.
Tupo katika shule ya Mother Teresa of Calcutta na hapa pembeni yangu niko na mkuu wa shule ambako alisoma Anna Zambi, kama ambavyo nilikueleza kwamba tutafika katika shule hii kujua namna ambavyo mtoto huyu aliishi kwa siku zote hizo bila kupata taarifa ya kwamba wazazi wake wamekwisha fariki. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba shule hii ina siri kiasi gani, pamoja na teknolojia kuongezeka na utandawazi pia na taarifa kuwafikia watu kwa uwepesi, lakini mtoto huyu alikaa mpaka akamaliza mtihani wake na hatimaye mpaka kurudi Dar es Salaam bila kupata taarifa hizi. Hasa hapa tuko na mkuu kwa ajili ya kuweza kutueleza namna shule ambavyo inaweza kuwaguide wanafunzi wasipate taarifa kiwepesi kama ambavyo pia ingeweza kumwathiri mtoto huyu. Mwalimu, habari za kwako?
Nzuri mtangazaji, habari za kwako?
Salama. Mtazamaji anapenda kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Padre Christopher Mboya, padri wa Jimbo Katoliki la Same, ambaye ndiye mkuu wa shule yetu hii ya Mama Teresa wa Kalkuta. Shule hii imeanza mwaka 2008 na kwa wakati huu ina idadi ya wanafunzi 422. Ndio.
Anna Zambi unamfahamu?
Namfahamu kama mwanafunzi wangu ambaye pia alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani. Angalau kwa mateko yake Mungu akibariki tunategemea kupata division 1. Ni kweli tulikuwa na graduation hapa tarehe 26 mwezi wa 10 na wazazi wengi walitoka Dar es Salaam kwa sababu pia shule hii wanafunzi wetu wengi wanatoka Dar es Salaam. Walikodisha magari, wengine walikuwa na magari private ambao walitamani kuja hapa. Na kwenye utaratibu wa kufika hapa pakawa na mvua nyingi ambazo zimenyesha maeneo ya Tanga Handeni. Kwa hiyo asilimia kubwa wazazi hawakuweza kuja. Ni kweli walishindwa kufika, hawakuweza kufika hapa. Asilimia 80 ya wazazi hawakuweza kuja, ambao ndio hao wanatoka nje ya Dar es Salaam, Tanga vile vile.
Ninyi kama uongozi wa shule mlipopata taarifa hizi, nikiamini kabisa kwamba mtoto alikuwa bado hana lile wala lile, kwamba kuna kitu kimetokea, mliwezaje kuficha taarifa kuanzia siku ya graduation na mkaweza pia kuhandle situation hapa shuleni, mtoto asipate hizi taarifa kwamba kuna kitu ambacho kimetokea mpaka anamaliza mtihani na mpaka anaondoka hapa shuleni?
Baada ya kupata hizo taarifa, kitu cha kwanza nilifanya ni kuitisha kikao kizito cha wafanyakazi wote wa shule, walio walimu na wasio walimu. Nikawaeleza swala hili na nikaomba na kuwasihi sana kwamba mtu yote asitoe siri kwa wanafunzi na asije akawa mzungumzaji wa swala hili. Aidha, kama atafanya hivyo basi atawajibika kwa hilo. Lakini vile vile tulijitahidi baada hapo kuhakikisha kwamba mitandao ya nje na ndani tunaidhibiti. Mfano kuhakikisha kwamba wanafunzi hawana simu, TV, wanafunzi hawezi kuangalia kwa sababu wamejiandaa kwa mitihani na mitihani inaanza mara moja. Na internet ambapo tuna computer room hapo na nyewe ilikuwa imefungwa kwa sababu wanafunzi wanajiandaa kwa mitihani. Lakini vile vile tukaongeza ulinzi kwenye mageti yetu kama ulivyoona ulivyoingia hapa kuna ulinzi wa kutosha. Na tukaendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba watu wanaotoka nje bila sababu maalum za kimsingi hawezi kupokelewa. Anapokuja getini anajieleza, anaambiwa basi malizia tatizo lako hapa. Nahitaji kulipa ada, nenda ukalipe benki. Unahitaji sijui kuleta slip kama ni mzazi, tunamwambia acha getini, ondoka. Baadhi wanakuja wanafunzi waliohitaji kuchukua vyeti vyao, walishamaliza shule miaka nyuma. Tulitoa vile vyeti tukavipeleka getini ili wanapokuja waweze kupata huduma hizo hapo getini kwa walinzi. Kwa hiyo tukaendelea kuweka ulinzi huo na kuhakikisha kwamba tunaziba aina zote za communications ndani ya shule. Lakini tuliona kwamba kuna kitu kingine inawezekana pakawa na siri za wanafunzi kuwa na simu. Kwa hiyo tulifanya ambush ambayo ilikuwa kali kidogo, lakini lengo tuliwaambia kwamba tunahitaji kujua kwamba kuna labda vyakula wanavyoweka bwenini, vitu vya kula baada ya graduation. Lakini lengo ilikuwa kuhakiki kwamba kweli hamna mwanafunzi mwenye simu ili siri hii isije kafahamika. Kwa sababu itakapofahamika kwanza kwa mwanafunzi mmoja atawaambia wengine. Lakini tuliona kwamba huyu mtoto ambaye Wazazi wake future yao imeishia hapo. Atakapojua hichi kitu atashindwa kufanya mitihani, na akishindwa kufanya mitihani maana yake ni kwamba na yeye tutakuwa tumemharibia future yake. Lakini pia performance ya shule kwa matokeo ya form 4 yangeshuka. Kwa hiyo tulijitahidi kuhakikisha kwamba hizo means of communication zote tunaziziba. Na kweli ilikuwa kwangu mzigo mzito, nilikosa usingizi, kufanya kazi usiku na mchana, kuona kwamba huu msalaba tunafikishaje. Kwa hiyo tukaenda tukaanza mitihani tarehe 4, nikawa namfuatilia na kuona kwamba yuko tu na furaha, unapita kwenye discussion yuko na wenzake vizuri, unamwangalia asubuhi kanisani amechangamka, anaimba vizuri na wenzake. Kwa hiyo nikaona kwamba bado yuko katika mudi nzuri. Lakini kujua kwamba Anna ni moja wa wanafunzi wetu top 10 humkosi, akitoka sana 20, lakini division 1 kila mwanzo, kuanzia mwanzo wa form 1 mpaka ametoka sasa hivi mtihani wa mwisho wa pre-national. Kwa hiyo tulitegemea kwamba pia ni tunu kwetu atapata kitu. Kwa hiyo tukaendelea kudhibiti hicho, lakini tukaendelea kuwasiliana na wazazi wa Dar es Salaam na kiongozi ambaye anaitwa Dr. Doya pamoja na familia. Tufanyeje? Kwa sababu mwanzoni kabisa familia ilisema hiki kitu asiambiwe. Na sisi tukasema sisi ni nani ambao tunaweza kuongea hiki? Kwa hiyo ikabidi tuendelee kuziba hizo mianya ya watu kutojua hiki kitu, na hasa hapa ndani. Kweli baada ya kuona tukio lile linarushwa kwenye mitandao tulipata simanzi kubwa, lakini hatukupenda kuwashirikisha wanafunzi kuhusu swala hilo. Lakini tupata simanzi na tukumbusha machungu, lakini tukamshukuru Mungu kwa sababu yeye anaweza yote. Ndio maana akamvusha Anna akafika hapa alikofika. Kweli wamemaliza wanafunzi hapa 121 kwa mwaka huu darasa la kina Anna. Na mara nyingi yeye anacheza kwenye division 1, pointi 10, pointi 12, akiwa amefeli sana division 1 pointi 17. Kwa sababu hatuna somo la kompyuta kama somo la kufanyia mitihani haikuwa na shida, kwa sababu pia walimu wengi pia walikuwa busy na mitihani ya form 4 pamoja na form 2. Lakini kamshukuru Mungu tu nilivyoona wameanza mitihani, nimefika hapa bila hili tatizo kufahamika. Lakini ikawa swali lingine, je, Anna anapotoka hapa itakuwaje? Nikapata mawazo wadau wengi, walimu na watu wa kawaida, kwambia mkuu, padre, labda ungeita psychologist wa mcancel hapa mwambie kila kitu. Lakini nikaendelea kusali na mimi kuona kwamba hiki kitu jibu lake la kumtoa mtoto hapa sahihi ni lipi. Kwa hiyo siku zinapoenda nazidi kuchanganyikiwa, lakini nazidi kupata matumaini. Naenda kwa askofu, namshirikisha baba askofu, hii kitu kinaelekea hivi, mawazo unasemaje? Lakini mwisho tukawa tumeunganika na familia. Familia. Mimi mwanzo niliona kwamba labda ikishindikana tutoe gari ya shule impeleke Anna mpaka Dar es Salaam, na baadhi ya wanafunzi kuomba gari inaenda kwa trip fulani Dar es Salaam. Maana ukamchukulia na magari ya public pamoja na wanafunzi wengine wanaweza waka on the way wakawa wamefahamu. Basi mwishowe tukawasiliana na familia, ikasema ina mamake mdogo huko Arusha, atapita hapa amchukue, mkuu apite lini amchukue. Unaona? Basi kawa tumepata zile communication na ule mamake mdogo. Akaniambia mimi nitapita, nipite lini? Kamwambia Anna anamaliza mitihani siku ya Jumanne tarehe 13. Lakini mitihani inaisha rasmi tarehe 15 shule nzima. Kwa hiyo wanafunzi wote wataruhusiwa kuondoka baada ya hiyo mitihani. Kwa hiyo kwa walipo hiyo wewe njoo Ijumaa, kwa sababu wanafunzi wote wataondoka Jumamosi tarehe 16. Ukija hapa nitaruhusu baadhi ya wazazi ambao wako tayari kuchukua wanafunzi wao, watoto wao waje wachukue. Lakini nikamshauri nikamwambia njoo na keki. Unaona? Akaandaa keki, lengo kwamba anapokuja hapa ile loneliness isiwepo. Waone kwamba kweli wamekuja na kitu cha kumpongeza kwa kushindwa kuja graduation, lakini vile vile kumaliza mitihani. Kwa hiyo basi siku moja walikuwa na wanafunzi wengi wengi hapo, nikawaita wale ambao nimejua wazazi washaniambia watakuja kuwachukua siku ya Ijumaa. Nana akawepo. Nikamwambia fulani babako atakuja Ijumaa kuchukua, kwa hiyo ujiandae baada ya mtihani. Na wewe Anna unamjua Isabella? Akasema ndio namjua. Nani kwako? Sema mama mdogo. Anakaa wapi? Arusha.
Mwambie atakuja basi Ijumaa kukuchukua. Kwa hiyo jiandae. Yeye atapita hapa anaenda Dar es Salaam kwenye harusi. Kwa hiyo wazazi wameomba kwamba kupitia kuchukue. Ndugu mtangazaji. Kwa hiyo baada hapo tukasubiri Ijumaa inafika, ikafika. Lakini wakati huo niendelea kuziba zile means of communications hata kwa watoto ambao washamaliza mtihani, kwamba hamna kuruhusiwa kuongea na wazazi kabla ya watoto wote kumaliza mitihani. Sijui sina nauli, sijui sijamaliza kile, sijui sina hiki. Subiri mpaka siku hiyo ya Ijumaa saa 5 ikishafika, simu zitafunguliwa za shule, mtaweza kutumia. Nikijua kwamba Mama Isabella, mama mdogo Anna, atakuja hapa around saa 3 hiyo Ijumaa. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana. Na on the way hapo hatukumtiti Anna kama mtu mwenye tatizo. Tulimtiti kama watoto wengine wenye shida, watoto wengine wa shule kama kawaida. Hata hiyo asubuhi ya Ijumaa nilimuona amepita amevaa nguo fulani, nikamwambia hapana, toka hapa, hii sio nguo kuvaliwa na wewe, hata kama umemaliza shule nenda kavae nguo yenye heshima. Akaenda akavaa, akarudi, akaenda kunywa chai. Baadaye mamake akaja hapo, tukasalimiana, then nikamuita Anna na nikaandaa wanafunzi. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, wanafunzi wanapenda upambe, walivyoona keki basi wakafurika wengi hapo. Sherehe ikaanza hapo, Anna akaenda akavaa mavazi yake graduation, wakamwimbia hapo, keki zikatolewa hapo, zikakatwa, na sisi walimu tukashirikishwa, tukaalikwa. Basi walikuja tu kama nane hivi kumchukua Anna. Basi mama mmoja akawa anaanza kutoa machozi, nikamnyosha kidole tu nikamwambia we mama. Basi akatulia. Lakini bado mimi nikakaa mbali kidogo, nikaangalia kale kasherehe kanavyoenda. Lakini lengo langu ni kuangalia, je, nitamuona Anna akitoka mazingira haya shule yetu ya Mama Teresa Kalkuta bila kufahamu hili swala. Basi akaleta mizigo yake, akafuata taratibu zote za mtoto anayetoka nje ya shule, anaondoka moja kwa moja, akapita ofisi zinazohusika. Then nikawa nimekaa tu mahali naangalia. Mwisho akaingia kwenye noa ile ambayo alikuja wale wazazi ndugu kumchukua. Basi nikamshukuru Mungu kwa hilo. In fact ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu kwa shughuli hizi za uongozi tangia nianze shughuli hizi kidogo na miaka mingi nje ya hapa kama padri, na zaidi ya miaka 13 padri, lakini muda mwingi nimekuwa nimefanya kazi kwenye seminari. Sasa hivi niko hapa, lakini sikukutana na kitu kikubwa na kizito kama hichi. Lakini namshukuru Mungu ambaye aliongoza ushirikiano wa shule hii, walimu wangu, wafanyakazi, tumefanya kazi as a team. Kwa kweli shule hii kama unavyojua ni shule ya kanisa. Kwa hiyo tunaweka msisitizo kwenye maadili ya kanisa, na hasa kuna kitu kinachoitwa integral formation. Integral formation. Hapa kwenye integral formation kuna vitu vinne ambavyo sisi tunasisitiza kama kanisa, kwamba mambo ya sala. Kwa hiyo wanafunzi wetu regardless kwamba anatoka dini gani, anapokuja hapa basi tunafuata taratibu zima za makubaliano wazazi na utaratibu wa shule yetu. Kwa hiyo wote wanashiriki, kama ni ibada wote. Ni asubuhi, tunaanza na sala asubuhi tunapoamka kumshukuru Mungu. Baada hapo tunafanya ibada asubuhi. Na tunapoingia madarasani hivyo hivyo, hatuanzi kipindi bila kusali. Lazima tukiingia darasani, kitu cha kwanza sala. Ni jioni kwenye prepo, wanafunzi, mwalimu yupo hayupo, wanajua kwamba lazima kusali ndio anze prepo. Unaona? Lakini vile vile huu ni upande wa sala. Kitu kingine tunasisitiza kuhusu masomo, kwamba angalau ili uwe na future nzuri lazima perform vizuri. Kwa hiyo tunakazia, tuna walimu bora ambao wanafundisha kwa weledi kuhakikisha kwamba watoto wanafaulu katika shule hii. Pamoja na mazingira haya kweli, lakini administration. Kwa kweli ingekuwa sijisifii, lakini kama ingekuwa na administration hii imepinda pinda, vitu vingevuja. Lakini kwa kweli tunashukuru administration, mkuu wa shule mimi na walimu wangu, staff kwa ujumla, nafanya kazi wote, kwa kuona ili kwamba na kwao lazima walibebe kwa njia yoyote kuhakikisha kwamba hatuharibu future ya mtoto Anna. Kwa kweli hatuna wasiwasi na matokeo ya Anna. Tunategemea kwamba Anna atafanya vizuri katika matokeo yake ya mitihani inayokuja. Tunataka kufika hapa, nafasi mpaka sasa hivi tunazo chache wazi kwa form 1 mwakani. Tunahakikishia tu wazazi kwamba hapa shule hii ambayo iko chini ya Kanisa Katoliki la Same ni shule yenye maadili Lakini yenye security hali ya juu, ambapo kwa tukio hili ni wazi linaonyesha tu wazi hata usipotoa maelezo kwamba shule hii ina utaratibu unaoeleweka na milango inafunguliwa kwa kila Mtanzania mpenda elimu alete mtoto wake hapa. Atakapokuja hapa hatajuta kwa nini alimleta hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.